25 na 26. Tuanze.
Matendo ya Mitume 3:24 inasema hivi: Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena, walihubiri habari za siku hizi.
Habari ya siku gani? Hizi zetu. Eh? Siku za kina sawa kina nani? Eh? Leo nilikuwa nikiwaza asubuhi. Watu wengine watu wanasema tu watauliza maswali watu. My friend, tunaendelea tukikomaa. Swali tu rahisi ni la kumuuliza mtu. Nataka unieleze maana ya Genesis, maana ya John chapter 3:15. Kwa maana jinsi hii nini na nini na nini. Haya, nipe maelezo. Nasikia kuna pastor mmoja sijui Bonge, kila mkutano alipokuwa akienda alikuwa anahubiri tu John chapter 3:16. Ndio ilikuwa main verse kila mkutano. Na akianza kuelezea, ai, si vile wewe unaelewa. Ya mtu anajichocha tu. Mstari rahisi sana ambao umekariri. John 3:16 nielezee. Alafu utatapatapa kata pakata pakata. Nikuulize swali. Mungu alikuwa atamtoa mwanawe wa pekee wakati gani? Kumegonga mwamba. Swali. Umeshajiuliza maswali mwandishi aliyeandika John chapter 3:16, yeye aliyatoa wapi haya mambo? Sijui. Okay. Sasa inaonyesha kama maana mwandishi amesoma Mwanzo. Amesoma Musa kutoka Mwanzo, Genesis. Na akasoma manabii. Conclusion aliyoipata ndio hii amezungumza hapo. So inamaanisha kama hujui Mwanzo, so utaelezaje John chapter 3:16? So kama tulikuwa tunaendelea na mjadala, wacha tuache kwanza urudi darasani. Tafuta muda ujifunze. Nilikuwa nikiwaza tena hivi. Mnajua tulianza kujifundisha neema wakati wa corona. Ilikuwa humu ndani ya corona, si ndio? Ilikuwa hata haijaanza kuja. Ilikuwa haijaanza kukuja. Ni miaka ngapi leo? Ni kama 5 mazi. Sasa miaka 5 kumekuwa na kuanguka na kuamka katika kujifunza. Si ni kweli? Tukiangalia vitu ambavyo tulianza navyo, Luka hii tuliongea wakati ule, hata ukienda kusikiza hilo fundisho utakuta lina some errors. Si ni kweli? So mtu ameanguka miaka 5 kuanguka akaamka. Anachenga anapomoa, anachenga anapomoa. Alafu wewe na akili nzuri unamtarajia mtu wa miaka 5 kuanguka na kuporomoka, unataka umuelewe kwa matakika. Inawezekana kweli? Wakati mwingine ni vyema nikwambie wewe tafuta muda ukange na mimi kila siku, kila siku, kila siku. Nikupitishia kwanza kwa safari ya wokovu kwanza. Tusirukie ruke huku juu. Ndio sasa kuna vitu zingine ukianza kuelewa vingine vinakaa sawa sawa. Hallelujah. Glory to God. Mtu alisema hivi, fundisho ambalo mtu amefundisha, amestudy kwa mwaka mzima. Study kwa mwaka mzima. Akistudy hilo fundisho ndio kuja kuhubiria leo. Wewe unataka ulifundisha hilo fundisho kwa mwezi mmoja? Itahappen kweli? Yaani ona Sister Rose, mwaka mzima hata wewe una study tu. Unaangalia, unapomoa, umeandika notes no. Mwaka mzima. Mpaka at the last day. Sasa umelisimamisha fundisho alafu unaleta mbele ya kanisa. Alafu mtu anataka hilo fundisho kwa mwezi mmoja, kwa wiki 2, kwa Sunday moja. Umetaka kila kitu. Inawezekana kweli? Haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Alafu anasemaje?
Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na Na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia
So naona bado tu wanaitwa baba zao, si babu. Sio mambo ya kukaa hapa, baba zenu.
Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia
Ili kuwabarikia. So Yesu alikuwa amekuja, Yesu kuja kwenye taifa la Israeli ni kukusanya taifa hili na kulileta kwenye mpango wa nani? Mpango wa Mungu. Lakini Yesu alikuja wakakubali wote kweli? Mioyo migumu. Yaani walianza hivyo na Musa, wakamtapisha Musa kweli kweli. Mpaka Musa anasema nyinyi ndio mnasababisha sitaona nchi ya ahadi. Yesu akakuja. Zaidi ya yote kwanza wakamuua Yesu. Wakamuua Yesu. Ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu Na maovu yake.
na maovu yake.
Unajua scenario ya Ibrahimu yenye tumesoma Genesis chapter 12. Ukisoma soma mpaka huku mbele, wakati Mungu anamuita Ibrahimu na mahali popote Mungu anazungumza ahadi yake kwa Ibrahimu, hakuna mahali Mungu ameongelea dhambi. Lakini kisasi cha leo ni kama kimekunywa mvinyo wa dhambi ukajaa hapa. Yaani Mungu anamuita mtu ambaye anaabudu sanamu, atoka kwenye kuabudu ibada ya sanamu, akuja kwenye ibada ya Mungu aliye hai. Wakati Mungu anaanza kumuonyesha mpango wake, njoo nikufanye kuwa nabii, nikuwezesha kuingia katika ulimwengu wa roho, uone mpango wangu, uone kusudi langu, uone mradi wangu juu ya wanadamu. Mungu azungumzia hata dhambi kwamba unajua hizi sanamu. No, Mungu anazungumzia kile anataka juu yake. Hiki kizazi cha leo asipokusa dhambi, hiyo ibada haijakamilika. Kuna watu wakija kanisani ukikosa kuhubiri dhambi wanasema hiyo ibada haijakaa sawa. Yaani nataka tu umeraruliwa kuhusu dhambi mpaka ukazoea. Kama ni viboko umetandikwa kweli kweli, sasa mpaka umezoea viboko. Yaani unajua mtu ambaye huwa kusikusiwi dhambi, wakati utaenda wakusa dhambi, you will know that hapa Mungu anazungumza na mimi. Nahitaji kurekebika. Lakini Sunday dhambi, Sunday dhambi, Sunday dhambi, Sunday dhambi, Sunday dhambi, mpaka inafika mahali unachukulia kawaida. Unasema sisi tunajua ni kawaida tu. Sasa hata kama nimetenda kosa, nikija uanze kufundisha kuhusu hilo kosa, sitachukulia uzito kwa sababu si ni kawaida yako kuzungumzia makosa. Wakati unazungumzia unapita pita kwa makosa alafu unakuja unapita hata kwenye mimi nimetenda. Hey, unalikusa unasema ni kawaida. Sasa ndio sababu watu watachange aje. Unajua kuna kitu hapa miongoni mwetu kuna mtu amefanya na mnaelewa hapa sio tuhubiri dhambi, tunahubiri kuhusu Kristo, si ndio? Sasa mtu akikuja akakusia, obviously utasema we, kawaida huwa haikuangi hivi. Kama leo ameonya kuhusu hili, leo Roho amekaa juu ya kichwa changu. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So baraka ya Ibrahimu aliambiwa toka. Baraka ya Ibrahimu aliambiwa toka, nami nitakubariki. So manake toka ni lugha ya ukombozi. Toka wewe katika nyumba ya chama zako. Ni baraka ya Mungu kwa Ibrahimu. Kumuita Ibrahimu kuja kwenye mpango. Anasema kuja nikuonyeshe nchi ambayo nataka uende. Nchi pale pia si nchi ya mwilini. Lugha ya picha kuongelea nchi ambayo ni katika ni baraka ya Mungu ndani ya Yesu Kristo, ama nchi kama Kristo, ama kila ambacho ni ahadi ya Mungu kwao. Glory to God. Genesis chapter 22. Genesis 22 17 to 18. Mwanzo 22 17 to 18.
Genesis 22 17. 17 inasema hivi. Katika kubariki nitakubariki,
Anasema katika kubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
Kama nyota za mbinguni. Ai, my friend, nyota za mbinguni hakuzungumzii nyota za machoni. Haleluya. Si nyota za unazoziona juu. Ametumia nyota unazoziona juu kuongelea watu ambao watakuwa wamekubali katika kuingia kwenye mradi wa Mungu, watu ambao wamekubali uzao mpya. Anazungumzia uzao mpya, uzao mpya katika Kristo Yesu.
na kama mchanga ulioko pwani,
Na kama mchanga ulioko pwani,
na uzao wako utamiliki
malango
mlango wa adui zako.
mlango wa adui zako. Ona, unajua mimi nashangaa, by the way, tulikatanganywa miaka mingi. Tunaambiwa hivi, wanaoingia mbinguni ni wachache, lakini safari ya watu kwenda jehanamu ni wengi. Mpaka hata watu walikuwa wanakuja na maono kama hiyo. Nimekufa nikaenda kupelekwa huku na huku, nikaona wale wa jehanamu inapokea watu kila wakati, lakini mbinguni inachukua sijui siku ngapi. Ndio ona kama mtu kamoja ndio wako kanakuja, ndio wako kanakuja, nakwambia kamekula tabu kweli kweli. Sasa hii Luka ya Mungu hapa, acha niwaambie kitu. Luka ya Mungu ya kutoka mwanzo ni dunia yote iwe miliki yake. Sikiza kwa makini. Kama hii dunia yote haijakuwa miliki ya Mungu, usisahau hii dunia kuondoka leo. Kusudi la Mungu ni watu wote wawe watu wa Mungu. So sahau, acha kuhubiri dunia kuisha. Hati dunia ya mchanga itaharibiwa, sijui vile tunaambiwa hapa, mwingine anasema hii sasa dunia inaenda kuchomeka. Hiyo unajitanganya tu, wewe ndio utaenda. Visasi vitakuja uende, visasi vikuje viende, visasi vikuje viende. Maana dunia bado injili cha watu hawajakuwa miliki ya Mungu bado. Haleluya. Before uongelee dunia kuisha, kwanza elewa mpango wa Mungu alikuwa amekusudia nini kuhusu hii dunia. Haleluya. So kama mpango wa Mungu ni hii dunia yote wakuje kwake na bado hawajakuja kwa Mungu, basi usikimbie kimbie huku na huku. Haleluya. Kaa relax, hubiri injili, fanya kazi ya mtumishi wa Bwana. Haleluya. Glory to God. Endelea.
18 inasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Umesikia, mataifa yote wa dunia watajibarikia. Yaani kupitia Ibrahimu watu watakuja kwa Bwana. Haleluya. Kupitia nani? Kupitia Nuhu. Nuhu alilaani. Unajua by the way, injili ni tamu sana. Watu wakisoma scenario ya Nuhu, kila huwa wanatoa cha kwanza, usiongee vibaya kwa mtumishi wa Bwana. Hicho tu. Bado sijawahi sikia mtumishi akiongelea kosa la Nuhu. Kosa linakuanga tu, unajua ufai kuongelea wakati unaongelea vibaya kwa mtumishi wa Bwana, sijui ABCD itakupata, itakupata. Lakini huwa wasemi kosa la Nuhu. Unajua kosa la mtoto wa Nuhu ni yani naweza sema hakuna kosa. Naweza sema hakuna kosa. Kosa kubwa, maana aliyekuwa ameshikishwa hati ya Mungu ya ulimwengu wote kuja kwa Bwana ni Nuhu. Na Nuhu akapotezewa. Nuhu akaharibu. Badala ya angebariki mtoto wake akamlaani. Kumlaani ni sawa na kumwambia mtoto wake kwamba nimekuzuia kuingia katika mpango wa Mungu. Ni nani anachukuliwa makosa pale? Lakini watu wanaona mtoto wa Nuhu. Yeye ni baba, alilaani laana ikamkula mtoto. So alisaidia nini mtoto uliyemzaa? Nakumbuka Nuhu ni nabii wa Mungu kwa ajili ya kuleta dunia yote kuja kwa Bwana. Nuhu huyo huyo anapekua watu. Huyu ataingia, huyu hataingia. Huyu ni mzuri, huyu si mzuri. Hata leo inafanyika kwenye makanisa. Huyu anatoa anakuwa mzuri kwa mchungaji. Huyu ambaye hatoi anapigwa teke, kaa kando. Watu wanasuiliwa kuingia katika mpango wa Mungu kwa sababu ya mapungufu yao. Haitakani hivyo. Tangu mwanzo Mungu anatoa baraka. Haleluya. Glory to God. Wakati Adamu amekosea, Mungu hakumlaani Adamu. Zaidi yote Mungu alizidi kumuita Adamu kwenye mpango wake. Wakati Kaini ameua ndugu yake, Mungu hakumlaani Kaini, bali alimuongelesha Kaini kwa moyo wa upole. Na zaidi ya yote akasema, akaweka alama juu yake kwamba mtu yeyote ambaye atamua. So inamaanisha pia Mungu alimwekea ulinzi kwamba asiwawe. Mnacheza wewe. Mungu alimwekea ulinzi. So ni kitu gani kikubwa ambacho mtoto wa Nuhu alikuwa amefanya kwa Nuhu ambacho kinasababisha baba laani mtoto wake? So Nuhu alirepresent, mwisho wa Nuhu hakurepresent sura ya Mungu na mfano wa Mungu duniani.
Sura na mfano wa Mungu ni watu ambao wamekabidhiwa majukumu, waeneze, wafanye majukumu ya Mungu, wawe watumishi wa Mungu, wawe makuhani, wawe nabii wa Mungu. Nuhu ndiye alilewa. Ndiye alilewa, si ndio? Akawa uchi. Angalia maisha yake baada hiyo, baada ya kulaani na nini na nini, aliishiaje? Aliishia vipi? Aliishia vipi? Mtu mwingine aliitwa tena pepe mpango wa Mungu ni Lutu. Lutu ndiye alienda tena kikaumana mbele. Kikaumana mbele. Tangu mwanzo Mungu amekuwa akitafuta watu kwa ajili ya mpango wake usambae dunia mzima. Hallelujah. Glory to God. Mchungaji mshirika anaweza toka kanisani amtukane mchungaji, amharibie jina na kila kitu atakayofanya. Lakini mchungaji anafaa arepresent sura ya Mungu na mfano wa Mungu hapa duniani. Inamaanisha mchungaji anafaa zuia kinywa chake kutamka mabaya kwa huyo mshirika. Haleluya. Haleluya. Wakati ataanza kutoa mabaya na kumlaani, anakuwa arepresent sura na mfano wa Mungu duniani. Sura anayoileta na yule pepo mchafu. Sio kama inakaa sawa leo. Unakaa sawa? Mwana mpotevu kama angelaaniwa na baba yake. Wakati mtoto anarudi baba atafanyaje? Atampokeaje wakati alimlaani? Ndio unaona ilikuwa rahisi baba kumpokea mtoto wake anaporudi. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Si mna sawa watoto nyinyi? Itafanyika physically. Mtoto anakuwa amemea pembe kweli. Chunga nini? Hapa. Unajua hata wewe kumbuka ulikosea mama yako. Na kuna uwezekano mama yako na baba yako walijizuia kukulaani. Lakini wewe ndio ulikuwa ulaaniwe mtu wa kwa. Wewe unataka kuniambia wewe ulikuwa mzuri. Kuna watu hapa walitapisha wazazi kweli kweli. Lakini mama akajizuia, akasema ni tumbo la uzao wangu, acha nitulie. Baba akasema ende acha ni mtoto tulimsaa. Lakini kisasi cha leo, utakula laana wewe. Jipange na mbele. Verse number 18.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti ya Mungu.
Hizi ni Luka za kukaribishwa. Ibrahimu kubarikiwa na Mungu ni kukaribishwa kwenye mpango wa Mungu. Ibrahimu naye dunia yote kubarikiwa katika Ibrahimu maana yake ni dunia yote kualikwa katika mpango wa Mungu. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu alimwitia Ibrahimu. By the way, wakati ukiangalia kulingana na scenario ya Ibrahimu, wakati mtu anaitwa katika huduma ni kwa ajili ya watu. Huduma hiyo haikufaidi wewe mwenyewe, inafaidi watu wengine. So lengo la Mungu kumuita Ibrahimu kutoka kwenye nyumba ya kuabudu sanamu na akuja kuabudu Mungu aliye hai, lengo kuu haikuwa Ibrahimu apate faida, ilikuwa ni Ibrahimu aweze kufaidi watu wengine. So kama wewe ni mtumishi wa Mungu, si wewe unayefaidika, wengine ndio wanafaa wafaidike kupitia wewe, wabarikiwe kupitia wewe. Haleluya. So huduma si kwa ajili yako, huduma ni kwa ajili ya watu tangu mwanzo, na ndio mpango wa Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe jamani. 15, soma Genesis 15:5 to 6. Genesis Mwanzo 15:5 mpaka 6.
Mwanzo 15:5 inasema, akamleta nje.
Hebu soma namba 4.
Namba 4 inasema hivi. Nalo neno la Bwana Likinena.
likamjia. Ona neno la Bwana lilifanyaje?
Likamjia.
Haya si maongozi jameni. Haya si maongozi. Haya ni maongozi ya Mungu kwa Ibrahimu.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Unakumbuka kwamba Ibrahimu alikuwa analalamika kwamba sasa ninaenda, miaka imeenda, nakufa.
Sijaona mtu hata sijazaa Bwana, nani atakaye nirithi na nini na nini. Ndio Mungu sasa akawa anamusema na yeye, akamleta nje.
Akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Tazama sasa mbinguni.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Bwana, yaani watu ndani ya Kristo ni wengi kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Ukisikia mtumishi anasema wanaoingia mbinguni ni wachache, wala anaenda jehanamu ni wengi, jua kwamba kuna uwezekano injili anayohubiri ni ya kupeleka watu jehanamu, sio injili ya kupeleka watu mbinguni.
Namba 6, akamwamini Bwana
So akamwamini Bwana.
naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru.
Woo! Hebu rudi tusome number 1.
Namba 1 inasema hivi, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi.
Yes. Baada ya mambo hayo, Ukisikia katika njozi au maono, unaona hiki ndio hicho hicho ambacho Adamu, Biblia inasema kwamba Mungu akampa Adamu usingizi mzito, akachukua upavu akatengeneza mwanamke. So kila ambacho kilifanyika kwa Adam, Mungu kumpa usingizi mzito, si usingizi wa mwilini, sio physically. Ni Mungu alimpa maono. Mungu alimpa uwezo wa kuona na kutazama mambo katika ulimwengu wa rohoni. Tuko pamoja? Hicho hicho tu ndio bado kama yani, kumbuka Musa anafundisha wana wa Israeli mpango wa Mungu kutoka kwa Adam. Adam si mtu wa kwanza kuumbwa duniani. Musa akiwa duniani kulikuweko na watu. Hadithi zile historia zilizokuwa zinasimuliwa na masimulizi ya wakati ule. Musa alikuwa mwanatheolojia, alisoma kweli kweli, alijua vitu vingi. So Musa ni nabii wa kwanza kuweka maneno katika maandishi watu wasome. Sauti ya Mungu, mpango wa Mungu akaweka kwenye maandishi. So kama Musa anajaribu kuwaonyesha Adamu alipewa njozi, Adamu alipewa maono, Adamu aliitwa kuwa nabii wa Mungu. Kazi ya nabii wa Mungu ni kuwa msemaji wa Bwana. Anapenyeshwa katika ulimwengu wa roho, anakaa na jeshi la mbinguni, anakaa na wale miungu wa mbinguni, anakaa pale kama kiongozi, kama mfalme, anasikizishwa na kuona mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu, halafu anarudi kusimua kwenye maono, anakuja anatafsiria watu wake kile Mungu anataka. Hallelujah. So Adamu alifanyiwa the same kama Ibrahimu. So Musa anajaribu kufundisha kwamba Adamu alipewa exactly mpango wake. Mungu alimwezesha, alimuita awe nabii, akamwonyesha mambo ya rohoni, lakini mwisho wa siku Adamu alifail, Adamu hakuamini. So anakuja anawafundisha Ibrahimu, naye alisikizishwa tena mpango wa Mungu, aliitwa kama nabii, awe nabii wa Mungu, yeye akapewa, lakini akawa mwaminifu. So anaambia Waisraeli, msifuate nyayo za Adamu, msiwe kama Adamu ambaye baada ya kuonyeshwa mambo ya rohoni, baada ya kukabidhiwa mpango wa Mungu hakuamini, akauachilia, akaupiga teke, akautupa mbali. Msiwe hivyo, tembeeni kama Ibrahimu. Haleluya, glory to God. So Ibrahimu akapewa njozi.
Neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Yes. Mimi ni ngao yako. Yes.
Abrahamu akasema, E Mungu, E Bwana Mungu, utanipa nini?
Kumbuka Ibrahimu miaka imeenda. Anapotokewa miaka imeenda kweli kweli. Hana mtoto. Ibrahimu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini?
Utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Elewa miaka yake. Anasema naenda zangu, yani naenda kufa. Sina mtoto.
Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Mdameski. Abrahamu akasema,
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Yes. Ndiye akamleta nje.
Akamleta nje akasema, Tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Wewe unaweza kuhesabu nyota za mbinguni? Watu kwenye ufalme wa Mungu huwezi hesabu. Na hesabu kubwa mno huwezi hesabu.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana naye
So akamwamini Bwana, akamwamini Bwana. Umesikia Mungu akiongelea dhambi? Ati wacha dhambi. Kuna dhambi inaongelewa pale. Ibrahimu mpaka anakuja kuamini, hakuna dhambi iko pale. Achaambiwa wacha hii, usishike hii, usifanye hii.
akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo haki.
Jambo hilo kuwa haki. Hallelujah.
Amen.
Alafu namba 7.
Number 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili urithi.
Wakaldayo. Alimtoa katikani, sisi tunasema Mwanzo 12, si ndio? Toka wewe katika nyumba ya chama zako. So Ibrahimu kuitika kutoka katika ibada ya sanamu ni lugha ya ukombozi. Hiyo hiyo ndio mwandishi Paulo anakuja anazungumza kwenye Wakolosai 1:13 au 14 kwamba akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa kisa nini na nini na nini. The same same Paulo ni watu ambao wamesoma Mwanzo wakaelewa, ndio anakuja kuandika mambo haya, akiandikia kanisa. Haleluya. Anawaonyesha kanisa maandiko matakatifu maana yake ilikuwa ni hii. Ibrahimu kuitika tu kutoka kwenye nyumba yao ya kuabudu sanamu tayari ni kudhihirisha imani kwa Mungu kwamba nimesikia sauti ya Mungu na nikakubali, nikaitika, nikaitii. Haleluya. Glory to God. Woo! Wagalatia 3:16. Na somo lenyewe hata sijasonga mahali popote, nakwambia. Ai, leo bwana. Yaani nimesafiri safiri tu kama maji, maji hii tabia wache, kwa sababu sasa kama hivi ndio utakuwa unaanza kuambukiza watu hapa, nafikiria haitakaa sana. Hii mambo yako hii. Maji anakuja anasema leo somo langu namaliza leo. Leo leo leo. Nakwambia leo na imani namaliza. Wacha safiri. Ana safiri asema na nimefikaje huku? Mwisho wa siku hajamaliza. Tena Sunday anakuja nakwambia leo ndio namaliza somo. Akaanza anasema leo sitasafiri, leo sitasafiri. Wacha anze. Oh, ndio huyo ameshasafiri, amesafiri. Hapo anauliza vizuri, ya na huku niko wapi tena? Oh, muda umeshamkonga tena hajamaliza. Hey, wakati mwingine vitu zinafanyika anga hapo uje vitu mnachukulianga mzaa. Hii vitu vina happen kweli kweli. Yaani haijakuwa tarajio lako lakini unajikuta wapi? Ukiangalia hakuna mahali hata umeenda lakini muda umeshaisha. Haleluya. Hey, hivyo ndivyo kulivyo, lakini Baba ni mwema. Hatuondoki sasa hivi. Na mimi nakwambia unyakuliwi kwa sasa, bado tuko pamoja. Amen.
Hallelujah. Amen.
Yes, Wagalatia 3.
3.